Kununua tiketi. Hizo tiketi 100 ni kwa ajili yao, na hela hii hapa 500,000, naenda kukata tiketi 100 kwa niaba ya mashabiki ambao hawatakuwa na uwezo. Ile ni siku ya burudani, inabidi kila mtu akaipate burudani. Yeah.
Mnyama Simba Sports Club ameweka au amevunja rekodi yake kwa mara ya pili. Mwaka jana ikiwa imesalia siku 2 sold out. Jana ikiwa imesalia siku 3 sold out. Lakini Young Africans mpaka sasa hivi unasema kama ulivyosema wamesusa. Unadhani ni kwa nini mnyama kwenye kitengo hicho huwa anavunja rekodi zake mwenyewe?
Unajua sold out ni kitu cha kwanza, kujaza uwanja ni kitu cha pili. Unaweza uka sold out kwenye neki, kwenye nani kule kwenye N-card, lakini uwanjani magepo yakaonekana. Tiketi zina mambo mengi. Yaani kwenye upande wa N-card kuna mambo mengi. Kwa hiyo mimi nitaamini sold out endapo nikiona hata sehemu ya kutema mate hamna.
Mambo mengi kama yapi? Ndio.
Nikiona sold out na uwanja umejaa nitasema salute. Lakini kama sold out za N-card mimi waga siziamini.
Utatumbukia hapo kesho, hiyo kesho kutwa.
Bro, nina VIP B ya Simba. Siku ya Simba, mimi ni mwana Simba, nakosaje?
Wanasemaga mara nyingi wanakuwa wanakukosa.
Shauri zao, lakini mimi Simba Day nipo na nitakuwepo. Na napokaa mimi niko na waandishi wangu. Kwa niaba ya kunishoot shoot. Unajua mimi sasa hivi nishakuwa mkubwa, watu hawakubali tu.
Ushavuka level hiyo.
Nishatoka huko, nishakuwa mkubwa. Kwa lazima nikae na kamera, watu wanaangalia Mchome ameshangilia, Mchome anafanya nini, lazima yeah.
Kwa hiyo leo utazulia tamasha la Simba Day, baadaye utakuja wiki ya mwananchi.
Mimi taanza tamasha la Simba, nitaendelea na tamasha la wananchi. Naweza nikalala uwanjani nikaunganisha.
Sasa kwa burudani ambazo zimetangazwa kwa upande zote mbili, maana yake huku tunaambiwa atakuwa Harmonize kule Alikiba na kitu gani ambacho unategemea kutoka kwa klabu zote mbili?
Itakuwa ni siku nzuri na ni matamasha mazuri na yatafana kweli kweli. Tusogee. Ngoja tusogee hata kwa hapo. Wanajaribu kunileta nishatoka. Yaani kilichobaki mimi ni kupata hela. Hela sijapata. Hela watu ninao.
Watu kama hivyo wanakutoka Marekani.
Yeah, hizi ni hela za kawaida sana kwangu. Hai 500,000 milioni. Ni hela ambayo natembea nayo kwa niaba ya usafiri. Yeah.
Kitu gani sasa unachowaambia wananchi? Maanake wamehimizwa waweze kuja kununua tiketi kuhakikisha nao wanapata sold out.
Wananchi inabidi wasapoti timu yao. Wananchi inabidi msapoti viongozi wenu, wanafanya kazi kubwa sana. Wamejitahidi kumbakisha Aziz Ki, Maxi, Pacome, wamefanya na usajili mwingine bora. Yaani kama nje wanawika inabidi na ndani wapewe respect. Mashabiki wa Yanga wakati ticket sold out siku nyingine wasisubirie hadi hamasa. Unajua Tanzania kuna kale kamfumo kwamba hadi watu wahamasishwe ndo wakati ticket, wahamasishwe ndo wakati ticket. Lakini mimi nadhani inabidi hivi vilabu vitoke huko. Kama timu yako inafanya vizuri, hauna haja ya kumsubiria msemaji au afisa habari ya kuhamasishe kukata tiketi. Ama swala siwe gari Mwembe Yanga, gari Temeke, siwe hamasa huku. Ionekane tu ni sehemu za sherehe, sio kuhamasisha ukakate tiketi. Yeah.
Nimeposti hapa clip ambayo Nyomi, mashabiki wa Young Africans wananunua tiketi kwenye mitandao, wana mashabiki wengi wa Simba wanasema bwana hao wamepewa bure kwa sababu walikuwa wanatoa damu. Wewe upo hapa eneo la makao makuu Young Africans ambapo wanauza tiketi.
Yanga tiketi ananunua kwa sababu hata mimi mwenyewe nimekuja kununua. Hamna tiketi ya bure hapa Jangwani. Yaani tiketi wananunua na watu wamekuja kununua tiketi. Yeah.
Bana, shukrani sana Mchome.
Pamoja sana mzee.
Show kali.